Yes sir. Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Karibuni, karibuni kwenye channel yetu hii Nyau Nyau Online TV. Leo ni mwendelezo wa kujua nyota moja moja kwenye mapenzi, kwenye mahusiano. Leo tutamzungumzia mtu mwenye nyota ya mapacha, iwe ni mwanamke iwe ni mwanaume. Naam, tunaanza. Ila tafadhali kama huja subscribe, subscribe na kulike na kushare pia. Hutajutia kwenye channel yetu hii, utajifunza mambo mbalimbali, tiba mbalimbali pamoja na mikasa pia. Tunaendelea. Watu wenye nyota ya mapacha wanajulikana sana kwa baadhi yao ya kuwa na sura mbili. Kuna wakati wanakuwa na hisia tofauti na muda si muda wamebadilika. Yaani tabia yao hawa mabwana wana sura mbili. Wakati mwingine huwa kweli wanakuonesha ishara na mapenzi kwamba kweli wanakupenda, lakini kumbe wanampenda mtu mwingine kwa kuwa anakuitia. Wana sura mbili kwa ufupi. Pamoja na kwamba hawapendi kubanwa sana, yani kwenye mapenzi yao hawapendi kubanwa banwa sana hivi. Na si mapenzi, mambo mengi tu, hawapendi kubanwa banwa. Wanatakiwa wawe huru, yani wawe huru kwenye mambo yao. Ni watu wachangamfu na wenye mahaba mazuri kabisa. Vile vile ni watu wenye asili ya mawasiliano na ni vigumu sana kuwafanya wajinga. Hivyo basi wakishampenda mtu hawamchoshi huyo mapenzi. Yani akishampenda mtu kwamba hawamchoshi huyo mpenzi wake, yani atafanya juu chini kwamba kila leo mapenzi yawe mepya mepya juu yake, hali ya kuwa pengine hana hata lengo na wewe, kwa sababu wana sura mbili huyo. Watatumia muda mrefu kuzungumza maneno mazuri na wapenzi wao ili kuhakikisha kuwa uhusiano unazidi kuwepo, yani kuimarisha ule uhusiano kwenye mtu mwenye mapenzi haya ya nyota mapacha. Katika mapenzi wao wanapenda vitu tofauti tofauti, wana hisia kali, na wakisa wamechoshwa, basi huwa wa kwanza kuondoka, aidha kwa muda au moja kwa moja. Uaminifu ni kitu kigumu kwa watu wenye nyota hii, na wanahisi kwamba kuna kitu wanakikosa nje, hivyo basi wanatoka sana nje hata kama wakiwa wana ndoa yenye furaha. Wengi wao wanafikia hatua ya kuishi maisha sehemu mbili, mke na bwana au bwana na mke. Naam, hiyo ndiyo maelezo mafupi kwa mtu kwenye mahusiano ya mapenzi nyota ya mapacha. Tafadhali usiache kusubscribe na kulike na kushare pia. Vile vile tumefungua kwenye grupu letu la WhatsApp. Ikiwa unataka grupu hilo kujiunga, kujifunza mambo makubwa makubwa kwenye fani ya tiba, tafadhali weka namba yako chini hapa au weka comment yako chini ya video hii ili niweze kukuunga. Lakini grupu hilo kiingilio ni shilingi 50,000. Kama unataka ufundi wenye imara na nguvu na ufundi uliokuwa mkubwa, basi nitakuadd kwenye grupu langu la WhatsApp. Naam, tumalizie hapo.